Karibu sana msikilizaji katika simulizi mpya kabisa iitwayo Mpango wa Siri, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Simulizi ya kijasusi, kipelelezi na mapigano. Simulizi yetu inaanzia katika uwanja wa ndege. Ndege ya shirika la ndege la Tanzania ilitoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikitokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndege ilisimama, mlango ukafunguliwa na abiria wakaanza kushuka. Mtu mmoja ambaye mavazi yake yalionyesha kwamba ni mfanyakazi wa kampuni moja ya upakiaji na upakuzi wa mizigo ndegeni alikuwa amejibanza mahala fulani hivi akiwa ameelekeza macho yake katika ndege ile, akatoa simu na kupiga. Mlango umefunguliwa na abiria wameanza kushuka. Akasema yule jamaa akimjulisha mtu ambaye alikuwa anazungumza naye katika simu. Can you see a giraffe? Aliuliza mtu ambaye alikuwa akizungumza naye. Ninaendelea kuangalia tu, nikimuona tu nitakujulisha. Una uhakika kwamba amekuja kwenye ndege? Ndio, yuko ndani ya hiyo ndege. Sawa, abiria wanaendelea kushuka. Akasema yule jamaa akiwa ameelekeza macho yake kama tai akiwa anatizama kila abiria ambaye alikuwa akishuka ndegeni. Abiria akaendelea kushuka bila kumuona yule ambaye alikuwa anamtaka. Akalazimika kuitazama tena picha fulani hivi katika simu yake ili kuweza kujiridhisha, alafu akawa ameendelea tena kutazama ndegeni abiria wakiwa wanashuka. Macho yule jamaa kama ametoka kwa mwanamke mmoja hivi mrefu mwembamba ambaye umbo lake lilifaa sana kuwa mrembo wa Tanzania, yani Miss Tanzania. Alikuwa na nywele ndefu alizokuwa amezisuka katika mafungu mawili na kuangushia mikia mgongoni. Alikuwa amevaa miwani mieusi kufunika macho yake. That's her. Akawaza kwamba yule ni yeye. Jamaa yule aliwaza na kutazama picha ile katika simu yake. Sijakosea, ni mwenyewe kabisa. Akawaza na kupiga simu. Ameshuka ndegeni. Amevaa suruali ya jinsi ya blue, fulana nyeupe, miwani mieusi ya jua. Akasema yule jamaa. Unaweka ni yeye? Akauliza jamaa upande wa pili wa simu. Ninamuona kwa mbali lakini inawaka kabisa kwamba ni yeye. Come on Dennis. Get closer to her and confirm it's her. Akimaanisha kwamba Dennis, embu msogelee alafu thibitisha kwamba ni mwenyewe. Akasema kwa ukali jamaa ambaye alikuwa akizungumza na Dennis simuni. Haraka haraka Dennis akaanza kusogea kuwafuata abiria waliokuwa wanashuka, lengo likiwa ni kumkaribia mrembo yule. Hakuna aliyekuwa amemtilia shaka kwani alikuwa ni mfanyakazi wa mle ndani uwanjani. Alijitahidi sana na kumsogelea mrembo yule ambaye alikuwa amevaa spika za masikioni na hakuonekanika kuwa na wasiwasi wowote ule. Confirmed, ni yeye. Dennis alitoa taarifa kuthibitisha. Good job Dennis. Malipo yako yatakuja baadaye. Akasema yule jamaa upande wa pili wa simu na kukata simu. Msichana yule mrembo aliingia ndani ya jengo la uwanja na kukamilisha taratibu zote, alafu akawa ametoka akiwa na mkoba mweupe na sanduku dogo la chuma lilokuwa kilikokota. Katika sehemu ya kusubiria wageni, watu watatu walikuwa wanamsubiria. Wote walikuwa wamevaa suti nzuri zilizokuwa zimewapendeza hasa. Wakasalimiana, kisha mmoja wao akabeba sanduku la yule mrembo akaelekea garini. Anaelekea garini, yuko na walinzi wake. Jamaa mmoja ambaye alikuwa yupo kati kati sehemu ya kupokelea wageni akawasiliana na wenzake. Wako walinzi wangapi? Akaulizwa. Ana walinzi watatu, akajibu. Good. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Akasema jamaa ambaye alikuwa anaonekana ndio mkubwa kwa wale jamaa ambao walikuwa wakimfuatilia yule mrembo. Msichana yule mrembo kama aelekea katika gari moja zuri jeusi aina ya Land Cruiser V8. Akafunguliwa mlango akaingia pamoja na mlinzi mmoja hivi. Wengine wawili wakawa wameingia katika gari la nyuma yake kisha wakaondoka pale uwanjani. She's on the move. Jamaa mwingine ambaye alikuwa katika gari ambalo lilikuwa liko pale uwanjani akatoa taarifa kwamba ameanza kuondoka. Kisha akawasha gari wakaondoka. Wakaanza kufuatilia lile gari alikuwa amepanda yule msichana. Jamaa walikuwa wamejipanga kwa kuweka watu katika barabara kadhaa kwa ajili ya kuweza kumfuatilia msichana, lengo kwa kupokezana ili asiweze kugundua kama alikuwa anafuatiliwa. Walitumia magari tofauti tofauti ili wasigundulike. Gari la yule msichana likawa limeingia barabara ya Msanda ambayo ilikuwa inaelekea pembezoni mwa mji. Ameingia barabara ya Msanda, nadhani kwamba anaelekea nyumbani kwake. Akasema jamaa ambaye alikuwa yupo katika gari lililokuwa limeshika zamu ya kumfuatilia. Wale jamaa walikuwa sahihi, kwani msichana yule alikuwa anaelekea nyumbani kwake katika makazi mapya ya Urangi. Ni eneo tulivu nje kidogo ya jiji ambalo lilikuwa limejengwa majumba ya kifahari sana. Barabara ilikuwa na magari machache, hivyo mwendo wa gari ulikuwa ni mkali kweli kweli.
Gari zile mbili za yule msichana zilikuwa zimeacha barabara kuu na kufuata barabara ya changarawe, lakini iliyokuwa imejengwa vizuri sana. Gari zile ambazo zilikuwa zikimfuatilia hazikumfuata tena, bali zikawa zimeegesha pembeni ya barabara kusubiri maelekezo. Mita kama 500 kabla ya kufika jumba lake, ikatokea helikopta yenye rangi nyeupe ambayo ilikuwa inapita chini sana. Helikopta ile ilipokuwa imefika usawa wa nyumba yule mrembo, iligeuka barabarani ambako magari mawili ambalo mmoja wapo alikuwa amepanda yule msichana alikuwa amepunguza mwendo, kwani alikuwa amekaribia kufika katika jumba kubwa la yule msichana. Kitendo cha helikopta ile kupita chini sana na vile vile kusimama katika jumba lile kiliwashangaza sana walinzi wa yule mrembo. Something is not right. Olivia, get down! Akasema mlinzi kwamba kuna kitu hakipo sana, kumwambia Olivia ainame chini. Aliyekuwa yupo kwenye gari na yule msichana kisha akawa ametoa bastola yake. Mlango wa helikopta ukafunguliwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa na bunduki kubwa akajitokeza na kwa kasi ya aina yake akaanza kumimina risasi kuelekea katika yale magari ambayo alikuwa amebakiza mita chache sana kufika nyumbani na tayari geti lilikuwa limeshafunguliwa. Dereva wa gari la mbele ambalo alikuwa amepanda yule msichana mrembo akapigwa risasi ya kichwa na gari likawa limepoteza uelekeo na kwenda kugonga ukuta. Mvua ya risasi ikaendelea kunyeshea gari ambalo lilikuwa liko nyuma ambalo lilikuwa limekwenda kuligonga kwa nyuma. Gari la mbele ambalo alikuwa amepanda yule msichana mrembo ambaye alikuwa amelala chini ya kiti. Watu wote ambao walikuwa hapo katika gari lile la nyuma walikuwa wameuawa na ile mvua ya risasi kutoka kwa mtu ambaye alikuwa yupo katika mlango wa helikopta. Mlinzi mmoja alikuwa amebaki alifungua mlango na kutaka kutoka nje ili kukabiliana na watu wale katika helikopta, lakini hakufanya chochote kwani alijikuta akiwa amechakazwa kwa risasi, akaanguka na kufa pale pale. Kwa kasi kubwa zikawa zimefika gari mbili, wakashuka watu sita ambao walikuwa na silaha wakiwa wamefunika nyuso zao na kujihami kwa fulana za kukinga kuingia kwa risasi. Haraka haraka wakaenda katika gari na kumtoa msichana yule mrembo, wakamuingiza katika gari lao. Likachukuliwa pia sanduku lake pamoja na mkoba mdogo ambao alikuwa nao, kisha magari yale mawili yakaondoka kwa kasi kubwa sana. Helikopta nayo ambayo bado ilikuwa iko pale juu ikapaa na kutoweka. We have a giraffe, I repeat, we have a giraffe. Kwa Kizaramo anamaanisha kwamba tunaye twiga. Narudia tena, tunaye twiga. Jamaa mmoja ambaye alikuwa katika gari moja hivi kati ya zile mbili aliwajulisha wenzake. Good job. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Akatoa maelekezo. Sawa mkuu, akajibu yule jamaa. Gari zile zilikwenda kwa mwendo wa kasi na baada ya kufika katika mzunguko wa picha ya kiboko zikaachana, kila moja ikifuata njia yake. Moja ikafuata barabara ya Umoja wa Afrika na nyingine ikafuata barabara ya Kanani. Gari zote mbili zilikuwa na namba zilizokuwa zimefanana ili kuweza kuwachanganya wale watakaokuwa wamezifuatilia. Gari ambayo ilikuwa imepita barabara ya Canaan ndio ambayo msichana yule mrembo alikuwemo, ikaelekea moja kwa moja hadi katika nyumba moja maeneo ya Vigenge, likafunguliwa geti likawa limeingia ndani. Haraka haraka msichana yule akashushwa garini na kufungwa mikono na miguu, akaingizwa katika buti la gari jingine kabisa aina ya Mercedes Benz, na gari lile likawa limetoka bila hata kupoteza muda. Gari lile jingine ambalo lilikuwa limembeba mwanzo likafunguliwa namba zile za bandia na kufungwa namba zake halisi, kisha nalo likatoka. Gari lile aina ya Mercedes Benz lililokuwa na watu watatu ndani yake lilikwenda hadi katika jumba moja kubwa, likafunguliwa geti na kuingia ndani hadi gerejini. Wale jamaa wakashuka garini, buti likafunguliwa, yule msichana mrembo akashushwa, akaingizwa ndani ya lile jumba, akapelekwa katika chumba kimoja hivi, akawekwa kitandani. Bado mikono na miguu ilikuwa imefungwa, pia usoni alikuwa amefungwa kitambaa, hakuweza kuona chochote. Kila mdomoni pia alikuwa amewekewa kitu cha kumzuia kupiga kelele. Mlango ukafungwa, wale jamaa wakatoka nje. Dakika chache baadaye gari mbili zikawasili na kutoka katika gari la nyuma akashuka jamaa mmoja hivi mnene. Mr. Kaiser, kazi imemalizika na Dr. Olivia yuko ndani tayari, alisema mmoja wa wale jamaa waliokuwa wamefanikisha kumleta Olivia mara pale. Kazi nzuri sana Godson, alisema Kaiser. Huu hapa mkoba wake, ndani yake kuna mkufu, simu na vifaa vidogo vidogo, akasema Godson na kumkabidhi Kaiser vile vifaa. Basi msikilizaji, taarifa za tukio la kutekwa kwa Dr. Olivia Temba, mtoto wa bilionea Agrey Temba, zilianza kusambaa kwa kasi ya upepo, kwani ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana. Kwanza ni kutokana na shughuli aliyokuwa anaifanya udaktari na utafiti wa magonjwa mbalimbali, na vile vile kuwa mtoto wa bilionea Agrey Temba. Dr. Olivia Temba ni mtoto wa tatu kuzaliwa kati ya watoto watano wa mabilionea Agrey na Rusi Temba.
Baada ya kuhitimu masomo yake ya udaktari akarejea nchini na kufanya kazi katika hospitali kuu ya magonjwa ya moyo kabla ya kuanzisha kituo chake cha utafiti wa magonjwa mbalimbali ya binadamu na wanyama. Kupitia kituo hicho kikubwa cha utafiti katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, wamefanikiwa kuweza kupata tiba ya magonjwa mbalimbali ya wanadamu na wanyama waliokuwa wamefanyia utafiti. Ni kituo ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa na hata serikali wamekuwa wakikitegemea sana kituo hiki katika tafiti mbalimbali za magonjwa ya binadamu na wanyama. Agrey Temba alipokea taarifa za kutekwa kwa mwanae Olivia akiwa yupo katika kikao muhimu cha kibiashara. Ikamlazimu kutoka kikaoni haraka sana na kumtaka dereva amwaishe nyumbani kwa mwanae kujua kilichotokea na kuthibitisha kama taarifa zile zilikuwa ni za kweli. Mungu, kama kweli mwanangu ametekwa nyara, mlinde dhidi ya mikono ya watu hao waovu ambao hatujui wana lengo gani naye. Agrey akaomba akiwa yupo garini. Alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Nani hao ambao wamethubutu kumteka mwanangu? Wanataka nini? Akajiuliza Agrey aliyeonekanika kuchanganyikiwa huku simu zake zikiwa zinaendelea kuita mfululizo, lakini alihisi mikono mizito hata kupokea simu. Ninawaza sana lakini mpaka sasa hivi bado sijapata jibu nini hasa ambacho hao jamaa wanakitaka hadi wamteke mwanangu. Je, wamemteka ili wadai malipo ya fedha? Mbona hawajapiga simu kudai chochote mpaka sasa hivi? Akaendelea kujiuliza Agrey. Simu aliyo kama kuipokea ilikuwa ni simu ya mke wake Lucy Temba, ambaye alikuwa anataka kujua kama taarifa zile ni za kweli. Agrey akamueleza kwamba yuko njiani akielekea eneo la tukio kuthibitisha kama ni kweli mwanae ametekwa nyara. Mke wake naye alipanda gari haraka haraka akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa mwanae. Agrey alifika nyumbani kwa Olivia na kitu cha kwanza kilichomthibitishia kwamba taarifa zile ni za kweli kabisa ni uwepo wa magari ya polisi pamoja na askari polisi kadhaa wenye silaha wakilinda eneo lile. Eneo lote la nyumba ya Dr. Olivia lilizungukwa na utepe wa njano kulifunga eneo lile na kuzuia watu wasiingie wakati polisi wakiendelea na uchunguzi wao. Agrey alishuka garini na akapokelewa na kamanda wa polisi wa wilaya ambaye alikuwa ameambatana na kikosi cha askari waliofika haraka sana eneo la tukio baada ya kupewa taarifa za tukio lile. Kamanda Sospeter Mwarabu akamjulisha Agrey kwamba taarifa zile ni za kutekwa kwa mwanae ni za kweli kabisa. Akampeleka kumuonesha gari alilokuwa amepanda Dr. Olivia. Miili ya walinzi wa Olivia ikatolewa na kupelekwa hospitali kuhifadhiwa. Askari polisi walikuwa wamezagaa kila kona ya nyumba ile. Wengine walikuwa wako ndani ya nyumba, wengine shambani, wote wakiwa wanachunguza tukio lile. Agrey alichanganyikiwa baada ya kuona namna damu zilivyokuwa zimetapakaa ndani ya magari. Kamanda Mwarabu, una uhakika kwamba mwanangu ni mzima? Akauliza Agrey kwa wasiwasi sana. Kwa taarifa tulizopata kutoka kwa mlinzi wa getini ambaye wakati tukio lilikuwa linatokea alikuwa amejificha tu, mwanao alichukuliwa ndani ya gari akiwa ni mzima na kuingizwa katika gari la watekaji. Inaonekana kwamba hao jamaa lengo lao lilikuwa ni kumpata Olivia na ndio maana wakawaua walinzi wake wote, lakini yeye hakumgusa kabisa. Ni watu wataalamu sana na mpango huu waliupanga kiumakini mno, akasema kamanda wa polisi ambaye alikuwepo eneo la tukio. My God, please help my daughter, akasema Agrey huku macho yake yakilengwa na machozi. Muda huo huo Lucy Temba mamake na Olivia naye aliwasili eneo la tukio na kushuka garini haraka haraka huku akiwa anafuta machozi na kumfuata mumewe. Agrey, tell me it's not true. Kizalamu alikuwa anamuonyesha kwamba Agrey niambie kwamba sio kweli, akasema Lucy. Calm down my love. Kabla hata Agrey hajamaliza mke wake akaangua kilio kikubwa sana. Lucy, nyamaza bwana kulia. We have to be strong for our daughter, akamaanisha kwamba tunapaswa kuwa ni wajasiri kwa ajili ya mtoto wetu, akasema Agrey na kumnyamazisha mke wake. Agrey, please find my daughter. Fanya kila unaloweza, hakikisha kwamba unampata Olivia. Nitakufa kama Olivia hatapatikana, akalia Lucy. Lucy, usihofu, nitafanya kila niwezalo kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana. Polisi wanafanya kila wanaloweza hapa kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana haraka sana, akasema Agrey. Hao watekaji kama wanataka pesa wapatie kiasi chochote kile cha pesa wanachokitaka, ili tu mwanangu mimi awe salama, akasema Lucy kwa sauti ya chini sana. Naamini kwamba hao watekaji shida yao ni pesa, hivyo lazima tu watapiga simu na kudai kiasi kikubwa sana cha pesa ili tu waweze kumwachia Olivia. Ninakuahidi Lucy, kama wakipiga simu na kudai pesa nitawapa kiasi chochote kile wanachotaka ili wamwachie tu huru binti yetu, akasema Agrey, na kamanda wa polisi akawasogelea na kumpa pole Lucy. Kama na kuna chochote kile ambacho mmekipata hadi sasa hivi kinachoweza kupeleka kuwafahamu hao watekaji ni akina nani? Akauliza Agrey. Mpaka sasa hivi bado, ila tunaendelea na uchunguzi na kila pale tutakapokuwa tumepata chochote kile tutakuwa tunawajulisha. Kwa sasa hivi ninawahitaji tuzungumze kidogo.
Akasema Kamanda Mwarabu wakawa wameelekea ndani sebuleni. Bwana na Bitemba, napenda kuwajulisha kwamba jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwa mmoja kati ya wafanyakazi wa Dr. Olivia aliyetujulisha kuhusu tukio lilokuwa limetokea na tukafika hapa ndani ya muda mfupi sana. Lakini tayari watekaji wakishachukua Dr. Olivia na kutoweka naye. Tumeambiwa kwamba watekaji walikuwa na helikopta na mtu ambaye alikuwa na bunduki ambaye alikuwa anarusha risasi kutokea ndani ya helikopta, na baadaye yakatokea magari mawili na watu wakashuka wakiwa na silaha na kumchukua Dr. Olivia. Tayari tunawashikilia watumishi wote wa ndani pamoja na mlinzi ambaye alikuwepo getini kwa mahojiano zaidi. Tunafuatilia vile vile picha za kamera za ulinzi, kwani jumba hili la Dr. Olivia kuna kamera 4. Ninawahakikishia kwamba tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mwanenu anapatikana haraka tena akiwa yuko hai. Ninachoomba ni ushirikiano wenu tu mkubwa sana. Bado hatujui lengo la watekaji hawa ni nini, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea wakamteka Dr. Olivia. Inawezekana watekaji walikuwa wanahitaji fedha, inawezekana ikawa ni visasi, na inawezekana pia ikawa hata ni wivu tu wa kimapenzi. Sababu ziko nyingi sana na tunajaribu kuweza kuangalia sababu ambayo inaweza kupelekea Dr. Olivia kutekwa. Katika hili tunahitaji sana msaada wenu. Ninyi ni wazazi wake na mwanenu mnamfahamu vyema sana. Nataka kufahamu kutoka kwenu kuhusu maisha yake kwa ujumla. Akasema Kamanda Mwarabu. Agrey akavuta pumzi ndefu na kusema, Olivia ni mtu anayependa kuishi maisha ya kawaida sana. Hata baada ya kumaliza masomo yake ya udaktari na kuanza kazi, bado tulikuwa tukiishi naye tu nyumbani kwetu. Ni binti wa pekee kwetu na hatukuwa tayari kabisa kumwacha akaishi peke yake, lakini alituomba kwamba tayari amekwisha kuwa, amekuwa mtu mzima na alikuwa anahitaji kuanza maisha yake. Ndipo tukawa tumemruhusu akawa amekuja kuishi hapa katika nyumba hii. Olivia ni mpole na sina uhakika kabisa kama eti ana maadui wowote wale. Aliamua kusomea udaktari ili aweze kuwasaidia watu, kwani ni kitu ambacho alikuwa anakipenda kutoka akiwa mtoto mdogo. Amekuwa anaifanya kazi yake ya udaktari kwa moyo na upendo mkubwa sana, ndio maana akawa ni mmoja kati ya madaktari maarufu sana hapa nchini. Akasema Gray. Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini? Akauliza kamanda. Leo asubuhi. Alitupigia simu akiwa yuko Congo DRC, alikokuwa ameenda kwa shughuli zake tu za udaktari, na akatujulisha kwamba alikuwa anarejea nchini leo mchana. Akajibu Gray. Dr. Olivia yupo kwenye mahusiano? Mnamfahamu mpenzi wake? Mpaka sasa hivi Olivia bado hajamweka wazi mpenzi wake. Kila anapomuuliza kuhusu swala la mahusiano, jibu lake ni kwamba ataweka wazi tu mambo yote muda ukifika. Amejikita zaidi katika kazi zake na ndio maana hajaweka wazi mpenzi wake hadi sasa hivi. Akajibu Gray. Bwana na Bitemba, kama hawa jamaa lengo lao la kumteka Dr. Olivia ni kujipatia fedha, tunataka kabisa kwamba watawasiliana na ninyi na kudai fedha. Kama wakiwapigia simu, tafadhali tuwasiliane haraka sana. Najua wakipiga simu watawatisha kwamba msitoe taarifa kwa polisi ama watamua mtoto wenu, lakini naomba msiogope. Wasilianeni haraka sana na jeshi la polisi na tutafanya kila juhudi za kuweza kumkomboa Olivia na kudhibiti matukio kama haya yasiendelee kabisa hapa nchini. Endapo pia kama mtapata taarifa zote zitakazokuwa zimeweza kuwasaidia kuweza kufahamu watekaji hawa, msisite kabisa kutujulisha haraka sana iwezekanavyo. Akasema kamanda wa polisi. Afa nitatoa ushirikiano tu mkubwa sana kila pale ambapo tutapata chochote kile kinachohusiana na kutekwa kwa binti yetu. Na kuomba vile vile muwe mnatujulisha kila hatua ambayo mnakuwa mnaipiga katika uchunguzi huu. Akasema Gray Temba, na kamanda wa polisi akatoka kwenda kuendelea na uchunguzi wao. Agrey akamshika mkono mke wake, wakatoka mle ndani hadi katika gari lake, wakaondoka eneo la tukio. Bado Lucy alikuwa anaendelea kulia tu. Kitendo cha binti yake kutekwa nyara kilimuumiza mno. Wakiwa garini, Agrey alikuwa na kazi ya kupokea simu ambazo zilikuwa zinaingia mfululizo kutoka kwa watu mbalimbali wakiwa wanawapa pole kufuatia kitendo kile cha kutekwa kwa binti yao Dr. Olivia. Simu ya Gray ambayo huitumia kuwasiliana na watu wake wa muhimu tu ikaita. Alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Evans Mwaruba. Agrey akamwonyesha mke wake simu. Rais anapiga. Akasema Agrey na kupokea ile simu. Dr. Evans, akasema Agrey. Agrey, nimepata taarifa ya tukio la kutekwa kwa Dr. Olivia, nimeshtuka sana. Akasema Dr. Evans. Agrey akavuta pumzi ndefu na kusema, Mheshimiwa Rais, ni kweli tukio hili limetokea na Olivia ametekwa. Lucy na mimi tumetoka eneo la tukio sasa hivi na hali ambayo tumeikuta pale ni ya kutisha sana. Walinzi wote Olivia wameuawa na yeye kutekwa nyara. Hatujui nani aliyomteka nyara kwa kusudi lipi hasa. Akasema Agrey. Poleni sana Agrey. Hizi ni taarifa za kushtua mno. Matukio kama haya ya utekaji ni mageni sana hapa nchini kwetu. Hatukuzoea kabisa mambo ya namna hii. Akasema Rais. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali utusaidie binti yetu apatikane na watekaji hawajulikane. Kama familia tumeumizwa mno na kitendo hiki, akasema Agrey.
Agrey, mimi kama mtu wa karibu na familia yako nimeumizwa pia na jambo hili na ninakuahidi kwamba kwa namna yoyote ile lazima Olivia apatikane akiwa mzima wa afya. Nitatumia kila nguvu nilionayo kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana. Tayari nimekwisha toa maelekezo kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini kwamba wahakikishe hadi kufikia jioni ya leo Olivia amepatikana. Nimeelekeza nguvu kubwa sana iwekwe katika kuwasaka watekaji ambao tunaamini kabisa bado wako hapa Dar es Salaam. Tayari njia zote za kuingia na kutoka Dar es Salaam zimefungwa na msako mkali sana umekwisha kuanza. Nimeelekeza ikiwezekana ufanyike msako wa nyumba kwa nyumba hadi Olivia apatikane. Ninawatoa hofu Agrey na familia yako kwamba kama serikali tunafanya kila tuliwezalo kuhakikisha kwamba Dr. Olivia anapatikana. Hatuwezi kuwapa nafasi watekaji hawa ya kufanya kila wanachokitaka katika nchi yetu ambayo inatamalaki amani, akasema Dr. Evans, naye akionekanika kuumizwa sana na tukio lile. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa maneno ambayo ametupa faraja kubwa sana na matumaini ya kumpata mwanetu akiwa yuko salama kabisa. Kwa niaba ya familia yangu nasema asante sana, akasema Agrey. Nimeagiza kupewa ripoti kila baada ya saa moja kuhusiana na mwenendo mzima wa kuwasaka hao watekaji, na kila nitakapokuwa napata taarifa nitakuwa nawajulisha, akasema Rais na kuagana na Agrey. Mheshimiwa Rais naye ameguswa sana na ameahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana. Amekwisha kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kufanya kila wanaloweza kuhakikisha kwamba Olivia anapatikana. Agrey akamwambia mke wake wakiwa hapo garini wakiwa wanarejea nyumbani kwao. Mara tu rais alipokuwa amemaliza kuzungumza na Agrey Temba, akazitafuta namba za Devota Adolf, mkurugenzi wa idara maalum ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, akapiga na simu ikapokelewa. Devota, what is the situation? Akauliza Dr. Evans kwamba hali imekaeje. Kila kitu tayari Mheshimiwa Rais. We have Olivia in our custody. Akimaanisha kwamba kila kitu ndo hivyo kipo sawa na tunaye Olivia katika mabusu yetu, akajibu Devota. Ehe, kumbe bwana mtekaji ni rais. Kazi sana. Basi msikilizaji, hii ndo simulizi inaanza kwa staili hiyo, inaitwa Mpango wa Siri. Ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Tukio lililopigwa na umeliona. Mwisho wa siku rais anamhakikishia Agrey kwamba eti atampata Olivia ifikapo jioni. Alafu anakata simu anampigia mtu wake, anamwambia vipi mpango, anamwambia tunaye tayari huyo mtu katika mahabusu yetu. Haya sasa, nini ambacho kiliendelea msikilizaji? Bado tupo katika sehemu ya kwanza na kukaribisha rasmi katika mwanzo wa simulizi tamu kweli kweli, ujasusi, upelelezi, mapigano na mambo mengi kweli kweli. Mpango wa Siri, sehemu ya kwanza kabisa. Mtunzi wa simulizi hii ni Patrick CK, ambaye unaweza kuwasiliana kupitia nambari ya simu 0764 294 499. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya WhatsApp 0677 062012. Kuipata simulizi hii mpaka mwisho kabisa, basi download Android application inaitwa SMix app. Huko utapata msimu wa kwanza mpaka mwisho kabisa, na kama kuna msimu wa pili utaupata huko pia. Kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ukajipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Hebu tucheki mpango wa siri ulikuwa umekaeje, ambao tunacheki kutekwa kwa Devota, kumbe amehusika rais ambaye anamhakikishia bilionea Agrey Temba kwamba mtoto wake atapatikana kufikia jioni. Je, atapatikana kweli au kuna siri gani ambayo imejificha juu ya mpango huu? Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Devota, what is the situation? Akauliza Dr. Evans ambaye ni rais. Kila kitu tayari mheshimiwa rais. We have Olivia in our custody. Akimaanisha kwamba tunaye Olivia katika mahabusu yetu, alijibu Devota. Good, hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vyema. Sitaki tatizo lolote litokee. Hakikisheni mnatumia kila aina ya mbinu kupata taarifa kutoka kwake. Taarifa alizonazo ni muhimu sana kwetu. Sawa mheshimiwa rais. Tayari tumejipanga vyema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatupa taarifa zote, akasema Devota. Siku nne zilizopita msikilizaji, saa 12 za jioni gari moja jeusi liliwasili katika makazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dar es Salaam. Mtu mmoja alikuwa amevaa suti nyeusi akashuka kutoka ndani ya ile gari, akapokewa na msaidizi wa rais akamkaribisha ndani ambako alipokelewa na rais. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa mkaribisho mzuri. Naitwa Peter Seruseko, akasema yule mgeni akiwa anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana Peter.
Rais wako alinipigia simu na akanieleza kwamba atamtuma mjumbe aniletee ujumbe wa muhimu sana ambao hakutaka kabisa kunieleza simoni. Akasema Rais Dr. Evans na kumtaka yule jamaa amfuate katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Au sio bana? Karibu tena kwa mara nyingine Peter. Ni ujumbe gani Mheshimiwa Rais wa Kongo alikuwa amekutuma uniletee? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kama alivyokuwa amekuelekeza Rais Simoni ni kwamba kuna jambo la muhimu sana ambalo hakupaswa kabisa kuelezea Simoni. Akasema Peter na kunyamaza kidogo, alafu akasema, mimi nafanya kazi katika idara ya usalama wa taifa ya Kongo, DRC. Tulipokea taarifa kutoka vyanzo vyetu kwamba mtu mmoja anaitwa Saif Al-Muhsin ambaye anatajwa kwamba amekuwa ni kinara wa kutafuta vijana kutoka ukanda wa Afrika Mashariki mpaka kusini kwenda kujiunga na kikundi cha Islamic State. Alikuwa anaelekea nchini Kongo. Saif anawakilishi katika nchi mbalimbali na anafanya shughuli zake kwa usiri na umakini mkubwa sana. Baada ya kupewa taarifa hiyo, tulianza maandalizi ya kumfuatilia kujua kwamba anachokwenda kukifanya nchini Kongo ni kitu gani. Tulimfuatilia toka alipokuwa ameshuka ndegeni hadi katika hoteli alikokuwa amefikia. Alifikia katika hoteli kubwa sana kuliko zote nchini Kongo na alidai kwamba alikuwa katika mapumziko. Katika hoteli hiyo tulifanikiwa kuweza kumnasa Saif akiwa na mtu mmoja hivi katika sehemu ya mapumziko. Akasema Peter na kutoa kompyuta yake akaiwasha na kumuonesha rais video ambayo ilimuonesha Saif akiwa amekaa pembezoni mwa bwawa la kuogelea akiwa amevaa kaptula nyeupe, akiwa kifua wazi, pembeni yake akiwa na glasi yenye kinywaji chenye rangi nyekundu. Alikuwa amejilaza katika kiti akisoma gazeti. Mara akatokea mwanamke mmoja akiwa amevaa kaptula fupi sana rangi nyeupe ambayo kifungo chake kilikuwa kimefunguliwa na kuifanya nguo ya ndani ya rangi nyekundu ambayo alikuwa ameivaa kuonekana. Tumbo lake lilikuwa liko wazi na aliyafunika matiti yake kwa sindilia nyekundu. Mkononi alikuwa ameshika kompyuta mpakato. Msichana yule aliyetembea kwa mwendo wa madaha alikwenda kukaa pembeni ya kiti alichokuwa amekaa Saif. Walisalimiana na walionekanika kuzungumza, na baadaye Saif akawa amehama kutoka katika kiti chake akaenda kukaa katika kiti alichokuwa amekaa mrembo yule, akaanza kumwelekeza kitu katika kompyuta yake. Dr. Evans akashtuka sana baada ya kuona video ile. Dr. Olivia, akasema kwa mshangao sana, unamfahamu huyu mwanamke? Akauliza Peter. Ndio namfahamu. Anaitwa Dr. Olivia Temba. Ni daktari maarufu sana hapa nchini na ana kituo chake cha utafiti wa magonjwa mbalimbali, akajibu Dr. Evans. Huyo ndiye ambaye ameonekana akiwa na Sefu kila mara. Alifikia katika hoteli ambayo alikuwa amefikia Sefu, na ni siku ile ile ambayo Sefu alipofika ndipo huyu naye alifika. Ukaribu wao umetufanya tuhisi kabisa kwamba wawili hawa wamefahamiana na walikuwa na sababu maalum ya kuweza kukutana kule Kinshasa. Rais wa Kongo alifikishwa taarifa hizi na akaona kwamba ni taarifa za muhimu sana, na akanituma kwa nikuleta taarifa hizi moja kwa moja ili serikali ya Tanzania muanze kumfanyia uchunguzi wa daktari na kujua mahusiano yake na Sefu na kwa nini wakutane Kinshasa. Akasema Peter. Dr. Evans akaonekanika kuzama katika mawazo mengi sana. Peter, kuna taarifa zote zile za ziada ambazo mlizoweza kuzipata kuhusu watu hao wawili? Akauliza Dr. Evans. Tulichofanikiwa kukipata ni hiyo video. Hatukufanikiwa kunasa maongezi yao, lakini nyakati za usiku muda mwingi walikuwa wanakuwa pamoja. Kuna nyakati ambazo walikuwa wanajificha mahala na kuzama katika mazungumzo mazito sana. Tunalazimika kuamini kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa amelipanga, na ndio maana rais akanituma nije nikupe taarifa hii ili muweze kuanza kuchukua tahadhari mapema, akasema Peter. Baada ya tafakari ya muda, Dr. Evans akasema, Peter, nakushukuru sana kwa taarifa hii muhimu sana. Asanteni sana kwa uchunguzi ambao mmeufanya, na nitampigia simu pia rais wako kuweza kumshukuru kwa taarifa hii. Serikali yangu itaanza hapa mlipokuwa mmeishia ninyi, na nakuhakikishia kwamba ni lazima tutajua kila kitu kinachohusiana na Seif na Dr. Olivia. Tutajua kama kuna jambo ambalo alikuwa amepanga kulifanya Afrika Mashariki, akasema Dr. Evans. Peter hakuwa na la ziada, kwani tayari alikuwa amekwisha fikisha ujumbe aliokuwa ametumwa, akaagana na rais akaondoka zake. Baada ya Peter kuondoka, Dr. Evans akaitazama tena video ile katika kompyuta yake. Dr. Olivia ametoka wapi na huyu mtu? Katika video inaonekana wakiwa wapo katika mikakati fulani hivi. Je, Olivia afahamu kama Sefu ni mtu muhimu sana katika kikundi cha IS? Hajui kama huyu jamaa ndo amekuwa akiandikisha vijana kutoka ukanda wa Afrika kwenda kujiunga na kikundi cha IS? Alijiuliza Dr. Evans. Nafahamu Dr. Olivia toka akiwa mtoto mdogo. Mimi na babake ni marafiki wakubwa sana toka tukiwa tuko vijana wadogo na hadi sasa hivi. Nimekuwa ni mtu wa karibu na familia yao, lakini kwa hiki alichokifanya cha kuwa na ukaribu na huyu mtu, tunalazimika kuweza kumweka mikononi na kumchunguza kujua kuhusu mahusiano yake na Sefu na kama wana mipango yote ile. Akawaza Dr. Evans na kumpigia simu Devota Adolf na kumtaka afike Ikulu haraka sana. Mwili wote umenisimka baada ya kumwona Dr. Olivia akiwa na huyu mtu hatari sana. Lazima tumchunguze tujue kwamba wana mipango gani. Siamini kabisa kama Dr. Olivia anaweza akawa na ushirika na IS. Kama ana mahusiano nao atakuwa ameharibu kabisa maisha yake, kwani hatutakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumpoteza tu. Olivia ni mtoto wa rafiki yangu mkubwa sana Agri Temba, ambaye ni mfadhili mkuu wa chama chetu na amekuwa akitoa misaada mingi sana kwa nchi. Ni mtu mwenye heshima kubwa sana katika nchi, lakini kama mwanae ni mshirika wa IS atanisamehe tu, kwani lazima adhibitiwe haraka sana, akawaza Dr. Evans. Devota Adolf aliwasili Ikulu haraka sana kama alivyokuwa ametakiwa. Rais alimpokea, wakaenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Asante sana kwa kufika kwa haraka Devota. Nimelazimika kukuita, kuna jambo la dharura ambalo limejitokeza hapa, akasema Dr. Evans. Jambo gani Mheshimiwa Rais? Akauliza Devota. Nimepata mgeni maalum jioni hii kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambaye alikuwa ametumwa kuweza kuniletea taarifa muhimu sana. Dr. Evans akanyamaza kwa sekunde kadhaa alafu akaendelea. Idara ya usalama wa taifa ya Kongo ilipata taarifa siku chache zilizokuwa zimepita kwamba Saif Ali Hussein, ambaye ni mtu muhimu sana katika mtandao wa IS, ambaye amekuwa akikusanya vijana katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini kujiunga katika mtandao wa IS. Walianza kumfuatilia Saif toka alipokuwa amewasili nchini Kongo, lengo likiwa ni kutaka kujua dhumuni lake la kwenda huko ni nini. Baada ya kuanza kumfuatilia, aligundua kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amekutana na Saif kwa uficho sana hapo hotelini, na kila walipokuwa wanakutana walionekana walikuwa wanajadili jambo fulani vizito sana. Akasema Dr. Evans na kuichezesha ile video ambayo ilimuonesha Saif akiwa na Dr. Olivia katika bwawa la kuogelea. Devota akaitazama video ile akarudia tena mara ya pili. Umegundua nini katika video hiyo Devota? Akauliza Dr. Evans. Ukitazama video hii kwa makini utagundua kwamba kukutana kwa watu hawa wawili si kwa bahati mbaya. Wanaonekana kabisa wazi walikuwa wanafahamiana. Tizama hata namna ambavyo walikuwa wanazungumza, ni wazi kabisa kwamba ni watu ambao wanajuana kabla ya kukutana hapa. Akasema Devota. Hata mimi baada ya kuitazama video hii mara moja nilihisi hivyo. Kukutana kwa watu hawa si kwa bahati mbaya. Sefu ni mtu muhimu sana katika mtandao wa IS, na kama amekutana na kufanya mazungumzo na Dr. Olivia tena nje ya nchi, hii inatupa picha kwamba kuna jambo alipo kati ya watu hawa wawili. Ninaelekeza kwamba huyu Dr. Olivia awekwe mikononi na achunguzwe kwa kina kuhusiana na mahusiano yake na Sefu. Nataka achukuliwe katika mtindo wa kutekwa ili isijulikane kama si ndo ambao tunamshikilia. Tukimchukua katika mtindo huu tutapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kumhoji na kufahamu kwa kina kuhusu mahusiano yake na mtandao wa IS. Lazima tujiridhishe kama Dr. Olivia naye ni mshirika wa IS. Akasema Dr. Evans. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Nitawaelekeza vijana wangu haraka sana waanze maandalizi ya mpango huu wa siri wa kumteka Dr. Olivia. Vizuri. Nataka niwakumbushe kwamba Dr. Olivia ni mtu mwenye jina kubwa sana hapa nchini kutokana na kazi zake anazozifanya. Vile vile babake ni mtu maarufu sana hapa nchini. Ni rafiki yangu mkubwa sana. Ni mfadhili mkubwa wa chama. Ni mmoja kati ya walipa kodi wakubwa sana ambao nchi inawaheshimu. Hivyo kutekwa kwa mwanae ni jambo ambalo litakalotakiwa kufanywa kwa umakini mkubwa mno. Kusiwe na aina yoyote ile ya dosari itakayopelekea watekaji kujulikana. Naamini unao vijana mahiri kabisa wenye uwezo mkubwa na mpango huu mtautekeleza vizuri kabisa. Uzembe wote ule ukifanyika utapelekea mfahamike, na mkijulikana mtakuwa mmeniangusha mimi. Hivyo hakikisha kwamba mpango unaandaliwa vizuri kabisa na kusiwe na aina yoyote ile ya uzembe. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, ninakuahidi kwamba hakutakuwa na uzembe wa aina yoyote ile utakuwa umefanyika, na nakuhakikisha kabisa mtampata Dr. Olivia pamoja na, akasema Devota. Basi turudi leo msikilizaji, siku ya tukio. Mlango wa chumba alimowekwa Dr. Olivia ukafunguliwa na watu wawili wakaingia. Dr. Olivia hakuweza kuwaona watu wale kwani alikuwa amefungwa kitambaa usoni na kuwekewa vitu mdomoni kilichomfanya ashindwe kuzungumza chochote kile. Mmoja wa watu wale waliokuwa wameingia mle ndani alikuwa na mkoba mdogo, akauweka mezani, akaufungua na kuchukua sindano, akavuta dawa na kumchoma Dr. Olivia shingoni na taratibu akapoteza fahamu. Tayari tunaweza kumuondoa sasa, akasema yule jamaa. Thanks doctor, akajibu Kaiser na kuwaita watu wawili waliomuinua Dr. Olivia na kumweka katika buti la gari aina ya Mercedes Benz. Kisha Kaiser na wale jamaa wengine watatu wakaingia katika gari lile na kuondoka katika ile nyumba.
Walivuka daraja la Nyerere na kuelekea Kigamboni ambako walifika hadi katika nyumba moja yenye rangi nyekundu, geti likafunguliwa na wakaingia. Moja kwa moja gari lile likawa limeingia katika gereji na bila kupoteza muda buti likafunguliwa na Dr. Olivia akashushwa. Bado hakuwa anafahamu, akaingizwa ndani ya ile nyumba. Chumba kimoja kikafunguliwa mlango, kulikuwa kuna ngazi za kushuka chini ambako walikuta mlango ambao Kaiza aliweka kiganja chake cha mkono ukafunguka, wakaingia ndani ya chumba kikubwa kilichokuwa na hewa nzuri iliyotokana na kiyoyozi, vitanda viwili vikubwa vyenye mashuka mazuri sana. Ukutani kulikuwa kuna picha nzuri za wanyama na misitu, runinga kubwa, pia kulikuwa kuna kabati ambalo kulikuwa kuna redio kubwa sana. Kukawa pia kuna friji la vinywaji, kabati la nguo, meza ya vipodozi, bila kusahau choo na bafu nzuri sana. Kilikuwa ni chumba kizuri sana kilichokuwa kimesheheni kila kitu. Dr. Olivia akalazwa kitandani na kufunguliwa mikono na miguu, akatolewa kitambaa usoni pamoja na kile kitu walichokuwa wamemfunga mdomoni ili asiweze kupiga kelele. Yule jamaa aliyekuwa amemchoma sindano ya kupoteza fahamu akamchoma tena sindano nyingine shingoni. Itamchukua muda gani kuamka? Akauliza Kaiza. Dakika 15 hadi 20, akajibu daktari. Asante sana, akajibu Kaiza, kisha wakatoka wote na kwenda katika chumba kingine ambacho kilikuwa na runinga kubwa iliyokuwa imeunganishwa na kamera zilizokuwa zimefungwa ndani ya chumba kile alichokuwa amewekwa Dr. Olivia. Walimshuhudia Dr. Olivia akiwa amelala kitandani. Wakamwacha mtu mmoja katika kile chumba, wengine wakawa wameenda sebuleni. Kaiza akachukua simu na kupiga. Madam Devota, tayari twiga yupo kitalu namba 7, akasema Kaiza. I'm on the way, akamaanisha niko njiani, akajibu Devota. I need a drink, alisema Kaiza kwamba anahitaji kinywaji na kufungua friji kubwa ambalo lilikuwa limesheheni vinywaji. Akachukua kinywaji alichokuwa anakihitaji, alafu akaenda katika chumba kimoja kulikokuwa kuna watu wanne na kompyuta 14. Kuna taarifa yote mpya? Akauliza Kaiza. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yote mpya, akajibu mmoja wao. Kaiza akaelekeza macho yake katika runinga kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani, ambako picha mbalimbali kutoka katika kamera mbalimbali jijini Dar es Salaam zilikuwa zinaonekana. Ukiwa ndani ya chumba hiki, ndani ya muda mfupi unaweza ukaona kila kona jijini Dar es Salaam. Akiwa ndani ya kile chumba aliweza kuziona gari mbili zikiwa zinavuka geti na kuingia ndani ya nyumba ile. Devota amekuja, akasema na kutoka haraka mle ndani na ya kile chumba akaenda nje na kumpokea Devota, kisha akamuongoza kuelekea ndani. Good job Kaiza, akasema Devota. Kaiza alimkaribisha Devota katika sebule kubwa yenye sofa kubwa la mzunguko. Watu wote ambao walikuwemo ndani ya ile nyumba wakaitwa kuzungumza na Devota. Nimekuja kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya leo. Kazi kubwa ya idara yetu ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa iko salama, na ndivyo tulivyokuwa tumefanya. Kwa ushirikiano wenu tumeweza kumpata Dr. Olivia Temba, na kinachofuata kwa sasa hivi ni kumchunguza. Kama mnavyofahamu kwamba Dr. Olivia ni mtu maarufu, ni daktari mwenye jina kubwa kutokana na kazi anazofanya. Vile vile ni mtoto wa tajiri mkubwa sana hapa nchini. Babake ni rafiki mkubwa sana wa rais. Vile vile ni mfadhili mkubwa wa chama kinachotawala. Viongozi wengi wa serikali wanafahamiana naye, hivyo msako wa kumtafuta Dr. Olivia utakuwa ni mkubwa sana. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile hakuna anayegundua nani aliyomteka Olivia wala mahala alipo hadi hapo tutakapomaliza uchunguzi wetu. Macho na masikio yenu yawepo kila mahala kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayejua kama Dr. Olivia yuko hapa, akasema Devota, kisha akawataka wengine wote wakaendelea na kazi zao. Akaongozana na Kaiza na watu wengine 6 wakaenda katika chumba kimoja chenye meza kubwa ya mikutano. Bila kupoteza muda, Devota akafungua kikao. Nawapongeza tena kwa kazi nzuri ya leo. Naamini zoezi lilikwenda vyema kabisa na hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kutokea. Nataka kujua maendeleo ya Dr. Olivia, akasema Devota. Olivia anaendelea vyema kabisa. Kwa mujibu wa Dr. Kalela, hana tatizo lolote lile. Hakuumizwa sehemu yoyote ile kama ilivyokuwa ametoa maelekezo. Vijana wajitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba Dr. Olivia haumizwi kwa namna yoyote ile. Hivi sasa tunasubiri aweze kuzinduka tu, alijibu Kaiza ambaye ni msaidizi wa Devota. Good. Sasa ni wakati wa kuweza kufahamu lile jambo kubwa lilikuwa mtufanye tumteke Dr. Olivia. Vifaa vyake vyote mmefanikiwa kuvipata? Akauliza Devota. Ndio madam, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba vijana walijitahidi sana kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wowote ule ambao unatokea, hivyo kila kitu kipo salama, akasema Kaiza na kutoa ishara. Mtu mmoja akainuka na kutoka na kurejea na sinia ambalo ndani yake kulikuwa na simu mbili za Dr. Olivia, saa pamoja na mkufu wenye kidani cha Tanzanite. Vile vile kulikuwa kuna mkoba mdogo ambao ulikuwa na vitu vidogo vidogo ndani yake.
kama heleni, rangi za mdomo na kucha pamoja na dola 2,000 za Kimarekani. Pia kukawa na kompyuta mpakato. Peleka kompyuta ndogo kwa vijana waichunguze, nataka kujua kila kilichokuwa kimehifadhiwa ndani ya hii kompyuta, na lengo kubwa ni kuangalia mahusiano yake na Saif Al-Hamsin wa kikundi cha IS. Akasema Devota, na Kaiser akachukua ile kompyuta na kwenda kuikabidhi kwa timu ya vijana ambao walikuwa katika chumba kile chenye kompyuta nyingi na kuwapa maelekezo ya kufanya kuhusiana na ile kompyuta, alafu akarejea tena kuendelea na kikao. Simu zake ni muhimu sana, lakini hatutaweza kuziwasha kwa sasa hivi kwani zitakuwa zinafuatiliwa na zitaweza kuonyesha mahala alipo, hivyo tuziweke tu pembeni kwa muda hadi pale itakapolazimika kuziwasha. Sanduku lake mmelipekua? Akauliza Devota. Hapana bado, akajibu Kaiser. Open it, akimaanisha fungua. Akaelekeza Devota na mmoja wa wale watu mle ndani wakafungua ile sanduku taratibu na kuanza kutoa kitu kimoja kimoja na kuweka pembeni. Ndani sanduku lile kulikuwa kuna nguo na vitu vichache ambavyo huvitumia katika kazi yake ya udaktari. Chini kabisa ya sanduku lile kulikuwa kuna kasha ambalo lilikuwa linawaka taa ya kijani na lilionekanika kutumia betri. Wote wakaingiwa na hofu. Hicho ni kitu gani hicho? Akauliza Devota. Ilionekana ni kama kasha la kuhifadhi vitu muhimu sana. Huyu ni daktari, inawezekana kwamba kuna vitu vyake muhimu ambavyo amehifadhi ndani ya hili kasha, akasema yule jamaa aliyekuwa amefungua sanduku la Dr. Olivia. Dr. Kalela, go check what's that, akasema Devota. Dr. Kalela akachukua kile kifaa kilichokuwa kinawaka taa ya kijani, akachunguza alafu akakifungua. Alishtuka baada ya kuona kilichokuwemo ndani ya ile kasha. Kuna nini, mbona umeshtuka namna hiyo? Akauliza Devota. Blood samples. Blood samples? Akauliza Devota. Ndio, kuna sampuli 4 za damu hapa, akasema Dr. Kalela. Dr. Kalela, hebu nenda kazihifadhi hizo sampuli sehemu nzuri, tutazifanyia uchunguzi tujue kwamba sampuli hizo amezitoa wapi na kwa makusudi yapi, akasema Devota. Na Dr. Kalela akaenda kuzihifadhi sampuli zile za damu katika chumba maalum. Nyumba ile ilikuwa na chumba maalum cha tiba. Dr. Olivia amekwisha zinduka? Akauliza Devota, na wote wakaenda katika chumba chenye kompyuta zilizokuwa zimeunganishwa na kamera zilizokuwa katika chumba alichomo Dr. Olivia, ambaye bado alikuwa amelala kitandani, hakuwa amezinduka bado. Msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliwasili katika makazi ya bilionea Agrey Temba. Rais Dr. Evans na Agrey ni marafiki wa muda mrefu na amekuwa na mazoea ya kutembeleana kujuliana hali mara kwa mara. Agrey na mke wake Lucy Temba wakajulishwa kuhusu kuwasili kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Evans, ambaye alifika bila hata kutoa taarifa. Wakatoka kwenda kumpokea. Rais akashuka garini na kupokewa na Agrey na mkewe, wakamkaribisha ndani. Wageni waliokuwa wamefika kuwapa pole akina Agrey na mkewe walilazimika kutoka kumpisha rais. Karibu sana Evans, akasema Agrey. Agrey, tayari tumekusha kuzungumza simuni, lakini nimeona kwamba itakuwa ni vyema kama nikija mwenyewe kuwapeni pole tu kwa ile ambalo limetokea. Ni jambo la kushtusha sana, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kuja kututembelea na kutupa pole. Tumefarijika mno kwa ujio wako, akasema Agrey. Agrey, nimeguswa sana na hili lililotokea. Yaani Dr. Olivia ni sawa kabisa na mwanangu, hivyo na kuahidi kabisa kwamba nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba anapatikana akiwa mzima. Nimekwisha toa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanatumia kila uwezo walionao kumsaka Dr. Olivia. Ngoja nimuulize IGP wamefikia wapi hadi sasa hivi katika msako, akasema Dr. Evans. Akachukua simu na kumpigia mkuu wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi baada ya kupokea simu ya Dr. Evans. IGP, naomba nielekeze mmefikia wapi katika msako wa Dr. Olivia, akauliza rais. Mheshimiwa Rais, toka nilipokuwa limetokea tukio lile, jeshi la polisi liko kazini na tunafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunajua mahali alipo Dr. Olivia na kuwakamata watekaji wote. Mwelekeo sio mbaya Mheshimiwa Rais, na kuna hatua tayari ambazo zimekwisha kupigwa mpaka sasa hivi. Tayari tumeshaipata helikopta ambayo ilikuwa imetumika katika tukio lile ikiwa imetelekezwa nje kidogo ya mji. Helikopta hiyo inamilikiwa na kampuni moja ya kukodisha ndege ndogo na helikopta. Wamiliki wake wamekiri kwamba helikopta hiyo ni yao na kwamba asubuhi ya leo rubani wake aliondoka nayo katika mazoezi ya kawaida tu na hakurejea hadi pale walipokuwa wamepata taarifa kwamba helikopta hiyo ilikuwa imetumika katika tukio la kumteka Dr. Olivia. Polisi wamemfuatilia rubani wa helikopta hiyo nyumbani kwake na kumkuta yeye na mke wake na watoto Wote wawili wakiwa wameuawa. Tukio la kuuawa kwa rubani huyo limeturudisha nyuma sana. Hata hivyo bado tunaendelea na uchunguzi, kwani picha za kamera zilizokuwa zimefungwa pale nyumbani kwa Dr. Olivia zimeonyesha gari mbili zilizokuwa zimefika kumchukua Dr. Olivia. Watu waliokuwa wameshuka katika magari yale walikuwa wamefunika nyuso zao wasitambulike. Kingine kinachotupa ugumu zaidi ni kwamba gari zile zote mbili zilikuwa na namba zinazofanana. Watekaji hawa waliamua kuweka namba bandia zilizokuwa zimefanana katika magari hayo ili tu kuweza kutuchanganya. Pamoja na yote, Mheshimiwa Rais, napenda kuhakikishia kwamba jeshi la polisi tutatumia kila uwezo tulionao kuhakikisha kwamba Dr. Olivia anapatikana kabla ya giza kuingia, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Ninashukuru sana IGP kwa taarifa hiyo yenye kutia moyo. Ninakuomba uongeze nguvu zaidi na kuhakikisha kwamba unafanya kila uwezalo Dr. Olivia apatikane. Tutafanya kila tuwezalo Mheshimiwa Rais na kuhakikishia Dr. Olivia atapatikana tu. Asante sana, kila laheri, akasema Dr. Evans na kukata simu. Mazungumzo yake na mkuu wa jeshi la polisi yalisikiwa na Agrey na mkewe, kwani alikuwa ameweka katika sauti kubwa ili wote wasikie. Nadhani mmesikia namna jeshi la polisi ambavyo wanafanya kila wanaloliweza kuhakikisha kwamba Dr. Olivia anapatikana. Narejea tena kuhakikishia kwamba Dr. Olivia atapatikana, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa namna ambavyo umehangaika na swala hili. Tumefarijika mno kwa juhudi za jeshi la polisi na tunaamini kabisa kwamba mwanetu atapatikana akiwa salama kabisa, akasema Agrey. Na ninachowaomba tu, kama kuna chochote kile ambacho mnadhani kabisa kinaweza kusaidia katika uchunguzi, muwasiliane na jeshi la polisi na kuwaeleza ili waweze kufanyia kazi hata kama ni kidogo kiasi gani. Inawezekana watekaji hawa lengo lao ni fedha, hivyo watakapowapigia kudai fedha ili wamwachie mtoto wenu, wasilianeni kwanza na jeshi la polisi. Msiogope vitisho watakavyokuwa wamewapa kwamba mkiwasiliana na polisi mwanao mtamkosa. Tunataka kumuokoa Dr. Olivia, vile vile kuwakamata watekaji, alisema Dr. Evans. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais, akajibu Agrey. Rais Dr. Evans hakuchukua muda mrefu sana pale kwa kina Agrey, akawaga na kuondoka. Dr. Olivia alizinduka kutoka usingizini na kujikuta akiwa yupo katika chumba chenye ubaridi mwingi sana. Hali ile ya hewa iliyokuwemo mle chumbani ilikuwa ni tofauti kidogo na hali ambayo alikuwa amezoea chumbani kwake. Aligeuza macho kutazama kila kona na kugundua kwamba alikuwa yupo katika sehemu tofauti kabisa, na ndipo kumbukumbu za kile kilichotokea zilipomrejea. Akainuka na kwenda katika mlango ambao ulikuwa unafunguliwa kwa kutumia kadi maalum, akashindwa kabisa kufungua na kwenda kujikunyata kitandani, akaanza kulia. Aligundua kwamba tayari amekwisha kutekwa na hakuwa na uwezo wa kuweza kutoka mle ndani. It's time, akasema Devota kwamba ni muda sasa ambaye alikuwa na timu yake wakimfuatilia Dr. Olivia katika runinga. Kaiza akarekebisha tai yake halafu akashuka kuelekea katika chumba alimo Dr. Olivia. Akiwa bado amejikunyata kitandani akilia, mlango ukafunguka, akaelekeza macho yake mlangoni na jamaa mmoja mnene akaingia mle ndani na kufunga mlango. Habari yako Dr. Olivia, akasema Kaiza kwa sauti ya upole, lakini Dr. Olivia hakujibu kitu. Unajisikiaje Dr. Olivia? Kuna sehemu ambayo unahisi kwamba una maumivu, kichwa, miguu? I'm fine. Tell me why I'm here. Akimaanisha kwamba niko sawa, niambie kwa nini niko hapa, akasema Dr. Olivia. Usiogope Dr. Olivia, uko salama. Can I get you something to drink? Akasema Kaiza, kumaanisha kwamba nikuletee kitu cha kunywa. Huku akiwa anaenda katika friji kubwa akalifungua na kuchukua chupa mbili za maji na ya matunda, akampatia moja Dr. Olivia. Sihitaji kinywaji chenu, nataka tu mniambie kwa nini mmeniweka hapa, akauliza Dr. Olivia. Relax Dr. Olivia, we are not bad people. Akamaanisha kwamba sisi watu wabaya, tulia, akajibu Kaiza na kuvuta kiti akaketi karibu na Dr. Olivia. Mngekuwa watu wazuri, msingethubutu kabisa kunivamia mkaua walinzi wangu na kuniteka. What do you want from me? You want money? Semeni kiasi gani mnachohitaji, nitawapatia tu. Hamkupaswa kabisa kuua watu wangu kwa sababu ya fedha, akasema Dr. Olivia na kufuta machozi. Dr. Olivia, hatuhitaji pesa, akajibu Kaiza. Kama hamuhitaji fedha, nini ambacho mnahitaji kutoka kwangu? Niambieni basi mnachokitaka niwapatie ili tu mniache niende zangu. Mmeweka wazazi na ndugu zangu katika wakati mgumu sana, hawajui mahali nilipo. Tafadhali hebu niambieni mnataka kitu gani na mniahidi kwamba nikiwapa hicho kitu mnachokihitaji mtaniache niende zangu mimi, akasema Dr. Olivia. Olivia, I need to ask you some questions. There are a few things we want to know from you. Akimaanisha kwamba Olivia, tunataka tukuulize maswali kadhaa hivi. Kuna vitu vichache ambavyo tunataka kufahamu kutoka kwako. Ukionyesha ushirikiano kwetu na kuahidi kabisa kwamba tunakuachia uende zako, akasema Kaiza.
Ni vitu gani mnataka kuvifahamu kutoka kwangu? Please tell me. Nitawapa kila mnachokitaka. Akasema Dr. Olivia. Kaiza alikoa kidogo akarekebisha koo lake na kusema, Dr. Olivia, hukuwepo nchini kwa siku kama 5 hivi zilizopita. Ulikwenda wapi? Akauliza Kaiza, na Dr. Olivia akamtazama kwa macho makali sana. Mmekuwa mnanifuatilia kila ninachokuwa nakifanya hadi mkajua kwamba nilikuwa siko nchini. Who are you people? Akina nani nyinyi? Akauliza Dr. Olivia. Please answer the questions, Dr. Olivia. Akimaanisha kwamba tafadhali jibu maswali tu, Dr. Olivia. Akasema Kaiza. Kwa nini? Kwa nini mnanifuatilia? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, naomba ujibu swali ambalo nilokuuliza ili tuokoe muda. Fine. Nilikuwa nimekwenda nchini Kongo DRC. Ulikwenda kufanya nini nchini Kongo DRC? Akauliza Kaiza. Mimi ni daktari. Nilikwenda nchini Kongo katika shughuli zangu za utafiti. Akajibu Dr. Olivia. Kitu gani ambacho ulikwenda kukitafiti huko nchini Kongo? Ninafanya utafiti wa magonjwa mbalimbali ya binadamu na hata wanyama pia. Nilikwenda nchini Kongo kufanya utafiti kuhusiana na ugonjwa wa Sonzae. Kaiza akavuta pumzi ndefu na kuuliza, Dr. Olivia, katika sanduku lako tumekuta sampuli 4 za damu. Unaweza kutueleza kwamba ulikuwa umetoa wapi sampuli zile na kwa madhumuni gani? What's your name? Akauliza Dr. Olivia kwamba jina lako ni nani? Naitwa Kaiza. Mr. Kaiza, nadhani unafahamu kazi yangu ninayoifanya. Mimi ni mtafiti na sampuli zile nimezitoa nchini Kongo. Ni damu tu kutoka kwa nyani ambao wanaosemekana kwamba ndio chanzo cha ugonjwa wa Sonzae. Akajibu Dr. Olivia. Dr. Olivia, sampuli hii hapa ya damu ina virusi vya Sonzae? Akauliza Kaiza kwa mshangao sana. Kwa nini ukaingiza hapa nchini damu zenye virusi hatari sana vya Sonzae? Hujui kama ili hapa ni kosa kubwa sana umelifanya ambalo linaweza kabisa kugharimu? Akauliza Kaiza kwa mara ya kwanza. Dr. Olivia akatoa kicheko kidogo. Mr. Kaiza, nataka nifanye makubaliano na nyinyi. Aliongea Dr. Olivia. Makubaliano? Unataka kufanya makubaliano gani na sisi? Akauliza Kaiza. Chukueni sampuli zile za damu mlizokuwa mmezikuta katika sanduku langu, mzipeleke maabara mkazifanyia uchunguzi na muone kama zina virusi vya ugonjwa wa Sonzae. Kama damu hiyo itakuwa na virusi vya Sonzae, nichukulieni hatua na niko tayari kabisa kupata adhabu kwa kuingiza nchini damu zenye virusi vya Sonzae. Lakini kama damu hiyo itakuwa ni salama, haina virusi vya Sonzae, basi mtaniache niende zangu. Do we have a deal? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, tutafanya uchunguzi wetu kuhusu sampuli zile za damu. Mimi na wewe, nataka tuzungumzie kuhusu swala jingine kabisa la muhimu zaidi. Akasema Kaiza. Akatoa picha katika bahasha na kumuonyesha Dr. Olivia. Unafahamu huyu mtu pichani? Umewahi kumuona? Ndio, namfahamu. Anaitwa Aliza Quill. Akajibu Dr. Olivia. Unafahamiana naye vipi? He's my friend. Your friend? Umefahamiana lini? Nilikutana naye nchini Kongo. Mimi na yeye tulikuwa tumefika katika hoteli moja, tukawa tumekutana na kuwa marafiki. Kabla ya kukutana nchini Kongo hamkuwahi kabisa kufahamiana kabla? Akauliza Kaiza. Sikumfahamu Zahiweli kabla. Mara ya kwanza kabisa nimekutana naye Kinshasa. Dr. Olivia, ninakuomba unieleze ukweli bila hata kuficha chochote kile. Kwani ni ukweli pekee ndio ambao utakaweza kukusaidia ukawa uko huru, lakini kama hautakuwa mkweli, ninasikitika kwamba inawezekana usitoke humu ndani. Nataka unieleze ukweli kuhusiana na huyu mtu unayemfahamu kama Zahiweli. Nikueleze kitu gani Kaiza? Nimekwisha kueleza kwamba mtu huyo nimekutana naye tu Kinshasa, tukawa marafiki na sikuwahi kabisa kumfahamu hapo kabla. Akasema Dr. Olivia. Kaiza akaenda katika runinga akawasha na video ikatokea akimuonesha Saif Almuhsin akiwa amekaa pembeni ya bwawa la kuogelea, na akatokea Dr. Olivia aliketi pembeni yake akiwa na kompyuta yake, wakaanza kuzungumza. Video ile ilionekana kumshtua sana Dr. Olivia. You are following me? Akimaanisha kwamba ulikuwa unanifuatilia? Akauliza Dr. Olivia kwa ukali sana. Dr. Olivia, naomba video hii ukitazama vizuri kabisa utagundua kwamba wewe na Zahiweli mnafahamiana vyema kabla ya kukutana pale. Je, unamfahamu vyema huyu mtu ni nani? Akauliza Kaiza. Kwa nini mnanifuatilia? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, nataka unijibu swali ambalo nimekuuliza. Huyu mtu ambaye unadai kwamba ni rafiki yako unamfahamu vyema? Akauliza Kaiza. Zahiweli ni mfanyabiashara, akajibu Dr. Olivia. Sikiliza Dr. Olivia, nimekuuliza makusudi ili kuweza kujua namna ambavyo unavyomfahamu huyu mtu, na inaonekana kabisa bado humfahamu vyema kabisa. Mtu huyu haitwi Alizahwile Kama alivyokuambia, bali anaitwa Saif Al-Muhsin. Huyu ni mtu muhimu sana katika kikundi cha IS, Islamic State, na amekuwa akifanya kazi ya kukusanya vijana kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini ambao walikuwa wanajiunga katika kikundi hiki hatari sana duniani. Akasema Kaiser, sifahamu chochote kama Saif ni mtu hatari, sifahamu kama anatoka katika kikundi cha IS. Akasema Dr. Olivia, are you sure? Yes, I'm sure. Nimekutana naye hotelini Kongo na sikuwa nikimfahamu kabla ya hapo. Dr. Olivia, kitendo cha kuonekanika ukiwa na karibu na mtu huyo kinatufanya tuwe na mashaka sana na wewe. Tunataka kufahamu mipango ya Saif, tunataka kufahamu nyendo zake. Ukitusaidia tu kutueleza hilo, na kuahidi kabisa kwamba tutakuacha huru. Tunaamini kwamba wewe na yeye ni washirika, lazima utakuwa unamfahamu vyema sana, akasema Kaiser. Nimekwisha kusema kwamba simfahamu kabisa huyo mtu. Nimekutana naye tu kwa mara ya kwanza Kongo. Kama ningeweza kufahamu jambo lolote lile kuhusu huyo mtu, basi mimi ningekueleza, akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, hebu fikiria kuhusu hatima ya maisha yako. Kwani kama hautatupa ukweli basi hautaweza kutoka humu ndani nakwambia. Inawezekana kwa ni mwisho wako. Ninakupa nafasi nyingine ya kuweza kutafakari nitakaporejea tena humu ndani. Nataka nipate maelekezo yote kuhusiana na mipango ya Saif Al-Muhsin, akasema Kaiser, na kutoka mle ndani akimwacha Dr. Olivia katika mawazo sana. Kaiser, sijafurahishwa kabisa na kile ulichokifanya mle ndani, akasema Devota kwa ukali wakiwa hapo katika ofisi yao baada ya Kaiser kutoka kumhoji Dr. Olivia. Ulitegemea nifanye nini Devota? Akauliza Kaiser. I sent you in there to find answers. Nilitegemea kwamba ungeweza kutumia ujuzi na uzoefu wako katika kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unachokihitaji. You are too soft. Is it because she is so pretty? Akamaanisha kwamba ulikuwa mpole sana, ni kwa sababu ni kazuri sana au? Akauliza Devota. Jamani, nyote mfurahi kwa kizuri Dr. Olivia kule na kile ambacho tulichokisema. This woman is very smart. Anatakiwa kuhojiwa taratibu. Tukienda haraka tutashindwa kabisa kupata kile ambacho tunakihitaji, akasema Kaiser. Come on Kaiser, we don't have much time. Hatuna muda wa kutosha. Tunatakiwa haraka sana kutafuta majibu kutoka kwake. Joto la kupotea kwake linazidi kupanda huko nje, hivyo tujitahidi kwa haraka sana tuwezavyo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata majibu, akasema Devota. Kwa kumtazama machoni, anaonekana kwamba kuna kitu ambacho anakificha. Kuna jambo analo. Alipoona video ile akiwa na Saif alishtuka sana na hakutegemea kabisa kama alikuwa anafuatiliwa. Vijana wamefikia wapi katika kuichunguza kompyuta yake? Ukitazama katika ile video, Olivia na Saif walikuwa wakielekezana kitu katika ile kompyuta. Na kwa kuwa Olivia hakuwa na habari kama alikuwa anafuatiliwa, naamini kabisa kwamba hakufuta vitu katika hiyo kompyuta yake. Akasema Kaiser, na Devota akamchukua akawa ameenda katika ofisi ambayo kompyuta ya Dr. Olivia ilikuwa inafanyia uchunguzi. Kuna kitu ambacho mmekipata hadi sasa hivi? Akauliza Devota. Tumepata mawasiliano yake ya barua pepe, lakini baada ya kuyachunguza tumekuta kwamba anawasiliana na mtu ambaye anaitwa Said Omar, ambaye tunaendelea kufuatilia tu tujue kwamba mahali alipo. Alijibu mmoja kati ya wale vijana na kumpatia Devota karatasi kadhaa. Hayo ndo mawasiliano yao, lakini wametumia lugha ya Kiarabu. Damini. Tunapata tafsiri ya mawasiliano yao. Ni Azizi pekee ambaye alikuwa anafahamu Kiarabu. Kuna ulazima wa kumtafuta mtu anayejua lugha ya Kiarabu au kumpeleka kijana mmoja akajifunza lugha hiyo. Ni muhimu sana kwa sasa hivi. Inawezekana katika mawasiliano haya kuna mambo ya muhimu sana ambayo yanaweza kutupa mwanga mkubwa sana, lakini hatuwezi kabisa kufahamu chochote kile kwa kuwa hatujui Kiarabu, akasema Devota. Hii pia ni picha ambayo tumeikuta katika kompyuta yake, akasema yule kijana na kumpatia Devota picha aliyokuwa ameikuta katika kompyuta ya Dr. Olivia. Koleta, huyu si mtoto wa rais huyu, akasema Devota akionekana kushangaa kweli kweli. Rais Dr. Evans na Agrey, babake na Olivia ni marafiki wakubwa sana na familia zao ni marafiki pia, hivyo Olivia kuwa na picha ya Koleta haileti wasiwasi, kwani naamini kabisa kwamba wanafahamiana. Kikubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunamfahamu huyu Said Omar ni nani na yuko wapi. Ingelikuwa ni rahisi sana kwetu kama tungekuwa tunajua kilichoandikwa katika barua pepe hizi walizokuwa wakitumiana, lakini hatujui Kiarabu, hivyo kitu pekee tulichonacho ni kujua mahala aliko huyo Said, akasema Kaiser. Damini, akasema mmoja kati ya wale vijana mle ndani. Kuna nini? Akauliza Devota. Hawa jamaa ni wataalamu, kwani ukijaribu kufuatilia namba ya kompyuta ambayo anaitumia huyo jamaa Omari, Unakuta kuna zaidi ya kompyuta 100 ambazo zinaonekana ziko sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni vigumu sana kufahamu ni yupi hasa ambaye anawasiliana na Olivia. Wamefanya hivi ili kuweza kumchanganya yote yule ambaye ataweza kuhitaji kufuatilia kutaka kujua mahala alipo Said. Damen, akasema Devota kwa ukali kweli kweli. Endelea kufuatilia kama kuna chochote ambacho tutakipata. Kaiza, tunakwenda tena kwa Olivia. Lazima atueleze huyu Saidi Omari nani, akasema Devota. Kamera zote ndani ya chumba kile zizimwe, nataka kuzungumza naye nje ya kamera, akaeleza Devota wakati wakiwa wanaelekea katika chumba alimo Dr. Olivia. Kaiza akafungua mlango na kuingia ndani. Dr. Olivia akashtuka baada ya kumwona Devota. You? Akauliza Dr. Olivia na kusimama. Sit, akasema Devota, na Dr. Olivia akaketi kitandani kwake. I think I know you. Sura hii hapa sio ngeni kabisa kwangu, akasema Dr. Olivia. Wakatazamana kwa muda kisha Dr. Olivia akauliza, Tell me, why am I here? What exactly do you want from me? Aliuliza Dr. Olivia kwamba niambie kwa nini niko hapa na nini hasa mnachotaka kutoka kwangu. Dr. Olivia, nimekuja mwenyewe kuzungumza na wewe. Hivyo nahitaji unieleze ukweli ama sivyo mambo yatakuwa ni mabaya zaidi kwako. Please be serious, akasema Devota akiwa ameikunja sura, hakuhitaji masiara. Dr. Olivia akamtazama na kuuliza, unataka nini kutoka kwangu? Bana, ndio msikilizaji, tumuulize swali au tusubiri sehemu inayofuata ndo atujibu? Tutamuuliza hapo hapo. Angoje tumuulize afu tutasubiri majibu sehemu inayofuata. Devota kauliza, ulikuwa Kinshasa siku chache zilizopita na ukiwa kule umeonekana ukiwa na Saif Ali Hussein ambaye ni mtu muhimu sana katika mtandao wa kikundi cha IS. Ulipohojiwa na Kaiza umekana kumfahamu Saif kabla, lakini baada ya kupekua kompyuta yako tumekuta mawasiliano yako na Saidi Omari. Ili kuficha kile ambacho mnawasiliana, mmetumia lugha ya Kiarabu. Tunaendelea kuzifanyia uchunguzi barua pepe hizo na kuzifasiri kwa Kiswahili, lakini wakati zoezi lilikuwa linaendelea, nataka uniambie huyu Saidi Omari ni nani na yuko wapi? Akauliza Devota. Dr. Olivia akamtazama, hakumjibu kitu. Nijibu Olivia, nina muda mchache sana wa kuweza kuzungumza na wewe. Nataka kujua Saidi ni nani, akasema Devota. Jibu alilotoa hapo msikilizaji ni majanga matupu. Unataka kujua alijibu nini? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili, msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Mpango wa Siri. Ndani ya S-Mix hapo napata sehemu ya pili sasa hivi na mpaka mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu, Mpango wa Siri. Mtunzi akiwa ni Patrick CK, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndio anayekusimulia. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kama bado, ili kuendelea kula burudani za kutosha kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.